Mambo vipi mtazamaji, anaona iko na kijana, kijana iko na nguvu. Kijana anaitwa nani?
Mimi naitwa Jami ama Noisemaker ukipenda. Mimi hupiga kelele nikilipwa.
Anasema anapiga kelele akilipwa.
Yeah.
Hata akilipwa ende kwa maandamano kupiga kelele ataenda kupiga.
Mbio sana. Hata nikilipwa niseme wewe ni mchawi, mimi nitasema.
Ana hapa lakini hapana iko mzuri. Sasa mimi anataka nikuulize hii kitu.
Yeah.
Iko hii mambo wasichana anasema pesa yao ni yao lakini yangu ni yetu. Wewe anasemaje kuhusiana na hiyo?
Hiyo swali kwanza hata ukiniuliza, wewe naona you are broke kwanza. Hiyo si story tunafaa kuwa tunaongelea saa hii.
Anafaa kuongelea nini sasa hii?
Hata nikwambie msichana akiwa na pesa ni yake, yangu ni yetu. Tafuta pesa, wewe unateseka ba. Ukisikia mtu anasema hivyo ni mtu anateseka mbaya sana.
Anasema mimi anateseka.
Wewe unateseka.
Sasa wakati anateseka pia anaona pia iko na nguvu mzuri, anaweza enda kwa kikosi ya jeshi, anaenda kwa kikosi ya polisi. Lakini sasa amepata nafasi ameenda hapo. Kitu gani atabadilisha sana?
Pesa.
Pesa tena.
Yeah, pesa si mshahara. Mshahara tunaweza kosa kuongeza, lakini ile bei ya hongo at least ipande. Itoke 50 ingie 100. 50 saa hii ni kama ifanye kazi.
Anasema ataongeza bei ya ongo.
Yeah, sitaongeza mshahara.
Anasikia sasa anasema ataongeza bei ya ongo. Alafu sasa iko shida amefanyika. Iko makosa amefanyika, iko demu yako iko hapa, mama yako pia iko hapa. Iko yote kwa shida, anataka wewe wasaidie. Wewe atasaidia nani ya kwanza?
Ya kwanza nitasaidia mama yangu, alafu tuende na mama yangu tusaidie demu yangu.
Sasa anasema wewe hapana penda demu yako.
Sijasema hiyo, ni wewe umesema.
Hapana, anajua amesema anachagua moja.
Yeah, sinachagua nasaidia mama yangu, mama yangu anasaidia kusaidia bibi yangu.
Watazamaji, hakuna kitu yeye anasema. Sina la ziada, tukutane.